Yo, inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na kama kawa bana, kila siku za wiki we here bana kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire pia hapa ndani. Na leo hii ni siku ya Valentine, ni siku ya kuonyesha upendo by the way, na tunatarajia leo ni siku ya kupeana maua maua maua, lakini leo imekuwa tofauti sana by the way hapa Madunguni. Leo imekuwa siku nyingine nzuri sana kwa watoto wa kike ambao wanafunzi wa hapa leo wameweza kupatiwa menstrual cups ambazo zinatoka kwa Ruby Cups. Na hapa na mmoja ambayo ametoka kwenye kampuni ya Ruby Cup atakuwa anatuelezea pia siku ya leo na ana feel vipi. How are you?
Niko salama salmini.
What's your name?
My name is Golda Sawala Ayodo and I'm with Golden Girls Foundation working in partnership with Ruby Cup. Yes.
So good to see you hapa. Leo ni siku ya Valentine lakini I've seen you guys mmekam ku donate hizi Ruby Cups. Labda mbona mmechoose hii leo siku hii ya leo?
Leo ni siku ya kuspread love. Na Valentine hakuna njia ingine tunge celebrate sisi kama wasichana other than kuhakikisha that hii maneno yetu ya hedhi tumeiaddress vilivyo, na hawa wasichana ambao tumekutana nao leo wako na Ruby Cup yenye itawasaidia for the next 10 years. Sasa 10 years.
10 years.
Sasa hakuna kununua kitambaa cha hedhi kwa miaka 10 zijazo.
Okay, so basically kwa ufupi Ruby Cups ni nini kwa wale ambao hawajui?
Ruby Cup ni kikombe cha hedhi yenye msichana anatumia wakati wa hedhi, inakaa hivi kama kikombe kidogo. Sasa ina collect hedhi alafu ana empty na kuitumia tena. Sasa anaweza kuitumia kwa miaka 10 zijazo.
So
Sasa tukipatia mtoto kwa grade 7 ataendelea nao mpaka amalize undergraduate, ambapo tunajua anaweza kujitegemea.
Okay, wow, yani for 10 good years as long as una maintain usafi inapiga miaka 10.
Rahisi sana. In fact ni tu kurinse na maji moto and that's it. Unaiweka tena mpaka mwezi ijao.
Na mnapatikana wapi you guys, na in case mtu angetaka pia kufanya kazi na nyinyi ama kuzipata anazipataje?
Sasa sisi tuko based Muhoroni, Miwani. Muhoroni sub county Miwani, but tunafanya kila kona ya Kenya. Saa hii hapa tuko na Pamoja Girls hapa Malindi, tumepartner na Pamoja Girls ndio umetuleta, umeidentify hii shule ya Madunguni. Sasa tumewaletea wasichana wakae, mtoto asiache shule kwa sababu ya issue na hedhi. Hapana. Sasa tunashukuru kwa hiyo partnership na tuko open na partnership with anybody as long as we have access to girls and we give the cups for free.
For free, so it's for free.
It's for free and kwa shop utapata kwa 3,800, 4,000, lakini sisi leo Valentine tumepatiana, leo hapa tumepatiana karibu 200 cups.
Okay. Na watu wakitaka kupata wanapataje? Labda are you on social media and maybe in case they can call?
Social media, type 2 Golden Girls Foundation. Utatupata kwa Facebook, kwa Instagram tuko, kwa Twitter tuko.
Okay. Any message kutoka kwa Ruby Cup ya upendo siku ya leo? Any message kwa wasichana unawaambiaje?
It is our pride kukuwa na hedhi, ku experience periods. Kila msichana, hiyo ndio red label yetu, na haifai kuwa stress kumanage. Pata cup na hii maneno uko shwari. Asanteni sana.
Okay, thank you so much kwa time yako na happy Valentine. Thank you sana na hongera kwa kazi ambayo mnafanya. It's a good initiative na congratulations na happy Valentine.
Thank you so much. Happy Valentine to all the girls. It's all about Ruby Cup.
Okay. Bana, tumepiga story na mmoja mhusika wa bedhi wa Ruby Cup na ameonyesha bedhi kuzitumia zile vikombe unaweza vitumia kwa for 10 good years. So unaweza watafuta kwenye mitandao ya kijamii, unaweza wasearch link kwa pale, unaweza waangalia pia, unaweza work na wao pia, unaweza watumia pia any message pia kuwapatia labda hongera, na ameweza kudistribute vikombe 200, almost 200 kwa wasichana 200. Unaona ni kitu ambacho kinasaidia sana. Ukiangalia pia maeneo ambayo tupo ni wasichana wanapata shida nyingi sana kupata labda zile vikombe ama zile vitambaa vya hedhi, na ni initiative nyingine nzuri sana. So hii ni Shampuzy Media. Asante sana kuhakikisha kwamba unatufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis.